Kilichotokea kwenye show ya kwanza ya Mtwara, kilichosababisha mpaka Lukuga akashindwa kuweza kufanya performance yake ni tatizo la generator. So hitilafu ya umeme ndio ilipelekea tatizo lile, na sasa hivi uchunguzi unaofanya ni kujua, je, generator ilipata tatizo yenyewe au kuna mtu yoyote alihusika kivyovyote au kuna uzembe wowote ulitokea kupelekea umeme kukatika au generator kushindwa kufanya kazi vyema. Kitendo kilichosababisha Diamond Platnumz amepata hasara ya pesa nyingi sana, kwa sababu alisema siwezi kuondoka Mtwara bila kuwaimbia watu wa Mtwara, bila kuwaridhisha watu wa Mtwara. Mtwara ni nyumbani na wameitikia wito, show imejaa, lakini kuto perform mpaka wakaridhika, hilo ni kosa. Kwa akawaambia viongozi wake na kuwaomba kwamba lazima arudie show Mtwara. Sasa hasara aliyoipata Diamond alikuwa na show Zanzibar mchana, kwa ilimlazimu arudi tena Dar es Salaam akodishe ndege binafsi, tunasema private jet kutoka Dar aende nayo Zanzibar. Akimaliza show ya mchana Zanzibar aruke tena mpaka Mtwara. Umeona jinsi inavyotokea hiyo? Imekodishwa ndege ambayo ni kubwa, inapakia abiria kama 25 mpaka 30. Zaidi ya milioni 40 na kitu imetoka kwenda kumpeleka na kumrudisha. Amelipa mahoteli tena, amelipa jukwaa, stage lile mnavyoliona, kalipa kila kitu. So tunachunguza tuone ni nani anahusika, au kama ni lenyewe generator hamna shida. Lakini mimi nimemshauri Diamond Platnumz awafukuze kazi watu wanne kama sio watatu. Wengine ni viongozi kabisa wa Wasafi Media, lakini pia amfukuze bouncer wake au mlinzi wake kwa kitendo cha mlinzi kumruhusu Diamond Platnumz kuimba kwenye giza tena mbele ya stage bila kujua kama kuna mtu yoyote anaweza kurusha chochote kibaya, aidha jiwe, chochote kikampata msanii na madhara yakawa makubwa zaidi. Ni mara mia mlinzi alitakiwa asimame mbele ya Diamond, Diamond aimbe nyuma, aendelee kuperform nyuma, lakini mlinzi kakaa nyuma, kamwacha Diamond kama ndo kiberenge pale mbele. Umeona bana, anaimba. Haya ni makosa, na unajua Diamond akiumia, sisi wengine wote umetuingiza kwenye matatizo, so hatuwezi kukubali makosa ya mlinzi. So sikiliza Jana na Leo ya Wasafi FM, utapata stori nyingi zaidi kuhusiana na nini kinachoendelea. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na kama ulivyoona hayo ni maneno ya Baba Levo. Baba Levo bwana amezungumza hayo mara tu baada ya jambo ambalo limetokea kule Mtwara katika performance ambazo zimehappen. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi mengi sana. Kama unavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz bwana alishindwa kuendelea kuperform siku ya juzi kutokana na matatizo au hitilafu ambazo zimejitokeza za umeme pale stejini mkoani Mtwara. Hii ni round ambayo watu wengi sana walikuwa wana wasiwasi kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana ni kwamba Diamond bwana alikuwa anatakiwa kuperform. Wasanii wengine wote walikuwa wameisha perform by the way katika show hiyo ya Mtwara, na hii ni kwa mara ya kwanza tunaweza kusema hivyo kwamba Wasafi Festival, hii ni mara ya pili by the way Wasafi Festival kufanyika kule Mtwara, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya Harmonize kujitoa katika lebo hiyo, ndo Mtwara sasa hivi wameenda kufanya show, na watu wengi sana walikuwa wana doubt kuhusiana na kwamba mapokezi ya Wasafi Festival kule Mtwara yatakuwa ni tofauti kidogo, hayatakuwa mazuri kiasi hicho, kutokana na kwamba kumekuwepo na ugomvi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na ukizingatia kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anakubalika zaidi kule Mtwara, ukizingatia kwamba Harmonize ametokea mkoani humo. Umeona bwana?
Sasa hii issue bwana, watu wakawa wanajadili kwamba show haitakuwa nzuri na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba show ilifanyika vizuri tu, ilianza vizuri mchana, promotion ilikuwa kali na watu walijitokeza wa kutosha, lakini majira ya usiku sasa ndipo mambo yakaanza kuwa meusi, na mambo yamekuwa meusi kutokana na kwamba Diamond Platnumz alivyopanda tu stejini ni kwamba ghafla kukatokea hitilafu ya umeme. Umeona bwana, ikatokea hitilafu ya umeme na pale stejini taa zikaanza kuzimika na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba mambo kidogo hayakuwa mazuri sana. Umeona bwana, mambo hayakuwa mazuri kihivyo, ushanielewa? Na hiyo ni kutokana na kwamba generator lilisumbua. Umeona, generator lilisumbua kama vile ambavyo Baba Levo alivyoelezea, lakini watu wakawa wanahisi, kuna watu wamehusisha hii issue na mambo ya kishirikina kwamba kule bwana Diamond Platnumz bwana kuperform kule Mtwara haikuwa kitu rahisi, kutokana na kwamba watu wa Mtwara bwana walikuwa kama vile kuna baadhi ya watu hawamkubali Diamond kutokana na kwamba Diamond bwana kule sio kwao na ana ugomvi na kijana wa kutoka mkoani humo na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize alisema kwamba yeye yuko poa tu na amependa sana kuona kwamba watu wa Mtwara wanapata burudani kutoka katika tamasha hilo. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond, kwa upande wa Harmonize alikuwa yuko fresh tu kuhusiana na hiyo issue, lakini kwa upande wa baadhi ya wadau mashabiki huko Instagram ndio walikuwa wanazungumza hayo mambo. Sasa Baba Levo ameelezea kwamba Diamond bwana amepata hasara, maana ilibidi aperform siku iliyofuata. Umeona? Diamond ilibidi aperform siku inayofuata kutokana na kwamba siku ile kulikuwa na hitilafu ya umeme, alikatika mudi na mambo yalikuwa kidogo meusi ya kupenda. Lakini ndio hivyo kama alivyosema kwamba ameweka pointi baadhi ya watu ambao wameona kwamba wanatakiwa wafukuzwe kazi, ikiwemo na Onesmo ambaye ni bodyguard wa Diamond Platnumz, kwamba kwa pale umeme ulivyozimika Diamond alikuwa anajaribu kuendelea kuperform japokuwa ilikuwa ni gizani, lakini at the end of the day ni kwamba wakati ana perform gizani bwana, mambo hayakuwa mazuri, ikabidi wasitishe show hiyo. Umeona bwana. Sasa wakati Diamond ana perform gizani, ukizingatia swala la ulinzi, mambo ya security, pale ndio hapo ambapo Baba Levo anakuwa concerned zaidi kuhusiana na issue ya ulinzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu pale alikuwa ana perform gizani, mtu yeyote angeweza kumdhuru na kusinge kuwepo na nini, kusingefahamika kwamba nini kimetokea na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Diamond alikuwa amesimama gizani baada ya umeme kukatika. Kwa hiyo Onesmo bwana au bodyguard wa Diamond Platnumz ilitakiwa awe karibu sana na Diamond kumlinda zaidi, yani kuongeza ulinzi zaidi kwa bosi wake kwa wakati huo. Na Baba Levo ameelezea hivyo kutokana na kwamba amesema kwamba ile ni kama leakage au ni weakness ambayo imeonekana katika safu ya ulinzi wa Diamond Platnumz, kwamba pale kingetokea kitu chochote, na ukizingatia kwamba Baba Levo mwenyewe anadai kwamba iwapo Diamond akipata madhara yoyote, basi watu wengi sana watakuwa matatizoni, kutokana na kwamba ndio mtu ambaye wanamtegemea kwa ajili ya wao kuendelea kuendesha maisha yao, kwa sababu Diamond bwana amezungukwa na watu wengi sana, watu wengi sana wanaingiza fedha kutoka kwake yeye kutokana na career ya mziki ya Diamond Platnumz. Unaona upande wa media, waandishi wa habari, umeona bwana, kuna madereva, kuna mabodyguard, kuna wasanii, kuna watu tofauti tofauti, maproducer wote wanamtegemea Diamond kwamba wanaingiza fedha kupitia Diamond Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekizungumzia, lakini huku mitandaoni bwana, watu wanadai kwamba ni mambo ya ushirikina, kwamba bwana ile ilikuwa ni juju, kuanzia saa 6 kule Mtwara Diamond hawezi kuperform. Umeona bwana, wadau mbalimbali huko mtandaoni bwana wanadai hivyo kwamba kuanzia saa 6 Diamond hawezi kuperform kule Mtwara. Umeelewa? Hivyo ndivyo ambavyo wadau mbalimbali wanazungumza kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz na performance ambazo zina happen huko mitandaoni. Umeona bwana. So mambo yamekuwa ni mengi na hii situation bwana imekuwa ni nzito kweli kweli, lakini watu wamehusisha na kama nilivyokuambia kwamba watu wamehusisha na mambo ya kishirikina, japokuwa yeye mwenyewe Baba Levo amesema kwamba Lukuga, hatujui Lukuga ni nini, lakini hili ndio jina jipya ambalo amembatiza Diamond Platnumz. Amesema kwamba Lukuga kurudia show Mtwara amepata hasara ya shilingi milioni 93. Lengo lilikuwa ni kuwaburudisha mashabiki wa Mtwara na limetimia. Umeona, akaelezea hapo kwamba aliniambia kwamba siwezi kuondoka Mtwara mpaka nihakikishe wameridhika. Hii ni baada ya jana kutokea tatizo la umeme, akasema kwamba lazima show irudiwe. Na pia vile vile Baba Levo akasema kwamba asanteni Mtwara. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So show ilirudiwa, Diamond aliamua arudie show kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mashabiki wake wa kule Mtwara bwana wanapata burudani ambayo waliifuata au waliitegemea Kutoka kwa Diamond Platnumz. Na Diamond ndo kama hivyo alikuwa na show nyingine Zanzibar, kwa hiyo ikabidi apande ndege aende Zanzibar alafu arudi ili aweze kuperform next day pale Mtwara na Ngwanda sijaona. Na show by the way ilikuwa bure, ila wale watu ambao walikuwa wamelipia before wakawa kama VIP wakasogea, wakawa wamepata nafasi ya kukaa karibu zaidi na jukwaa. So hivyo ndivyo mchongo ulivyokwenda, na kiukweli watu wengi of course kama nilivyokuambia, kuna watu wamehisi ni ushirikina na nini, lakini wenyewe timu nzima ya Wasafi bado wanalifanyia uchunguzi swala hilo ili waweze kugundua kwamba sababu halisi ambayo imesababisha tatizo hilo au hiyo itilafu ya umeme pale ni nini, yani exactly reason ambayo imefanya umeme uzime ni nini haswa. So wanalifuatilia na watatoa mrejesho pia kuhusiana na swala hilo, lakini kwa sasa hivi Baba Levo ameeleza hayo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba umeme kuzima ni tatizo kweli la generator, yani ni hitilafu tu ya umeme, au unahisi kwamba kweli kuna mambo ya ndumba, au una kipi cha kusema? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.